Wimbo Masela unahisi kama Masela Masela.
Wa kitaa.
Masela wa kitaa. Lakini sasa mbona hiyo namna gani vipi?
Ni good. Ni good kabisa.
Mbona maudhui yake na jina la wimbo ni kama
Masela inamaanisha kwamba yani kwamba mtu unampenda kimapenzi, lakini anataka wewe na yeye muwe masela, lakini akiwa na shida zake anakufuata anakuambia, akiwa na ameumizwa huko anakufuata anakuambia. So yeye anakuwepo na wewe kwa akiwa na changamoto zake tu, lakini akiwa fresh
Okay.
Yaani anakuchukulia kiselasela.
Kwa ndo yale kwamba mimi nakuona kama kakaangu.
kabisa, na mambo kama hayo.
Bwana Ben, wewe una mafumbo.
Hatari sana.
Sawa, huyu unayemsikia na kumtazama hapa anaitwa BEN WILL, ndo msanii ambaye tuko naye leo kwenye Buruda Barida, lakini limeanza kwa joto bwana, ametusema sana.
Noma.
Jana nilikuwa na Matias pale nikamwambia bwana, na mshikaji wangu mmoja ameenda Arusha kwenye siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Sasa kuna picha yangu kule niliweka quote, akapiga nayo picha akaiposti, akanitumia na mimi nikaipost. Matias akaniambia mshikaji anakupenda sana. Nikamwambia ni mwanangu huyu anaitwa Anwari, mpaka tunaitana partner kwa sababu tunafanya kazi pamoja na nini.
Okay.
Mimi nikiwa na problem zangu namwambia hivyo. Sasa Ben WILL hapa nikasema
Sijakuwa masela inawagusa hii.
kumbe waga mnaumia.
Kabisa kabisa, noma sana.
Lakini sasa mbona mnajifanyaga kama kweli wewe ni mwanangu, wewe niambia yule msela mbona anakuzingua?
Hamna, sasa si ndo unakuwa unasubiri wakati mwafaka ufike.
Kumbe inabidi tuanze kuwachunguza vizuri washikaji zetu.
Kitahamaki chelewa chelewa kutamwona sio wako tena.
Si ndio? Utajikuta pale ndo unakuwa na wewe kwenye kamati ya harusi, kumbe kisebusebu na kiroho papo.
Da.
Ben, tuanzie kwenye jina lako. Ilikuwaje ukabadilika kutoka Benson mpaka BEN WILL?
Kikubwa nilikuwa nataka kuwa mpya, nilikuwa nataka kuwa mtu mpya kwenye game, kwa sababu kuna kipindi hapa kama kazi zangu hazikwenda vizuri sana. Kwa hiyo nikawa naamini kabisa jina langu kama linaweza likawa linanistopisha au linanikwamisha sehemu, kwa sababu ilikuwa imezoeleka sana kwamba ukisikia Benson lazima useme Benson
Benson.
Moto
hauzimi.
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 Kwa hiyo sasa nikasema inabidi sasa hivi ninavyorudi tena rasmi tena kwa mara ya pili, inabidi niwe mtu mpya kabisa mpaka jina ili niweze kusogea mbele.
Sasa ukuona kama hiyo jina kama ndo kama identity watu wanakukumbuka, sio?
Ni sawa na ni nzuri. Alafu pia hiyo jina nilipewa na mashabiki zangu. Sikuikataa, ndo maana pia niliweza kuitumia, lakini baadaye nilikuwa naona kama inanifunga au inanisimamisha sehemu moja.
Wewe Beni una michezo.
Kwa nini sasa umeamua kubadilisha hivyo?
Kweli.
Si ndo anasema jina aliona kama husda.
Ndo,
Sawa. Yaani mimi bado yani haya.
nitaka kuwa mtu mpya. Hiyo ni sababu kubwa zaidi.
Wow.
Yeah.
Na sababu ya kutaka kuwa mtu mpya?
Sababu ya kutaka kuwa mtu mpya ili niweze kwenda mbele zaidi, kwa sababu nilikuwa nahisi kama mtu ukimuongelea Benson unaongelea ngoma ya Hauzimi tu, wakati nimetoa mangoma mengi tu, kuna Mashallah, Uji, Najitoa, Naumwa na ngoma nyingine nyingi tu.
Benson, unahisi singe kufanya uende mbali zaidi?
Benson ingenifanya kwenda mbali zaidi, lakini Benson hauzimi ingenifanya nibaki kwenye hauzimi.
Baadhi ya watu wanasema kwamba ni ngumu msanii ukitoa hit song ika hit, halafu tena kuja kutoa ngoma ambayo itaifikia level hiyo. Kwa mfano kama ulivyotoa Hauzimi,
Hauzimi.
Naam.
kila mtu yani akisikia Benson bwana hauzimi, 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 hauzimi.
Ndio.
Sasa kuja kutoa ngoma tena ambayo itaifikia ile hauzimi, sio kwamba haitatokea, lakini inaweza kuchukua muda kadhaa.
Ndio.
Unaamini?
Inatokea kwa sababu unajua kupata hit song ambayo inaishi sio kitu kirahisi, kwa sababu kuna msanii ambaye anaweza akawa ametoboa watu wanamfahamu na amepiga hatua hata kimaendeleo, lakini anaweza asiwe na hit song, au anaweza akafanya nyimbo za kawaida au nyimbo nzuri alafu baadaye ndo akatengeneza hit song. Lakini mimi nimeanza mwanzoni tu wimbo wa kwanza na ikawa hit song.
Wa?
So nafikiri wasanii wengi inakuwaga ni changamoto kwenye kurudi au kwenye kufanya ngoma yenye ukubwa kama ile ngoma ambayo ilikuwa imemtambulisha mwanzoni.
Kutoka Benson mpaka BEN WILL, kuna nini kimebadilika zaidi hapo?
Nafikiri nimekuwa tu mpya zaidi, nimekuwa updated zaidi. Yani nimekuwa naweza kusema nimekuwa na speed mpya zaidi.
Okay. Hii Masela ni story ya kweli?
Yeah. Masela ni historia kweli, nafikiri ishai kunitokea mimi zamani kidogo. Lakini ni historia ambazo zinatokea pia washikaji wengi sana kwenye mahusiano.
Mimi nataka kusikia story yako ilikuwaje.
Story yangu ilikuwa ni Nilikuwa na mwanamke ambaye namkubali na nampenda sana, lakini alikuwa ananiwekea mipaka sana. So unajua ndio ile kama umesikia kwenye Masela mstari wa kwanza anasema anataka ushikaji lakini tusishikane. Anataka ushikaji tusishikane.
Kwa naye ndo alikuwa anataka hivyo.
Sasa ndo alikuwa ananifanyia vitu kama hivyo, lakini baadaye tumeenda baadaye nikaja nikakubaliana na hali na tukawa washikaji tu fresh.
Ilikuwa inakuumiza kwa kiasi gani?
Ilikuwa inaniumiza kiukweli kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nilikuwa naona kama ananipuuzia au anapuuzia hisia zangu kwake. Alafu anakuwa kama aniamini yale ambayo nakuwa namwambia. So ilibidi nikubaliane na hali.
Okay. Na haikutokea mkawa na mahusiano.
Yeah, sure. Hapana.
Aise.
Mmeishiana hivyo hivyo kisela.
Yeah, kabisa tumeishia kubaki masela.
Na mpaka leo bado ni msela wako.
Ni msela wangu mzuri kabisa na ana mahusiano yake kabisa fresh kabisa.
Jamani, msela wa Beni mpaka bado anaimba mpaka leo jamani.
Sasa
Kwa hiyo bado unajiongoza mwenyewe ama una management?
Yeah, sure. Niko na manager lakini bado sijakuwa na management. Yani ya kwamba bado sijakuwa na mwekezaji au bosi. Yeah, sure.
Aha. Sasa bosi si ndio wewe mpaka umeajiri meneja bwana?
Kwa hiyo si ndio hivyo najikongoja. Yeah, sure.
Ah, okay.
Naam.
Ungependa siku moja kuwa labda chini ya lebo?
Tuseme inshallah, kwa sababu ni jambo zuri kiukweli kwa msanii kuwa kwenye uongozi.
Okay.
Yeah, sure.
Ulikuwa kimya hapa katikati kama ulivyosema, na sasa hivi umerudi, sasa umekuwa Ben Will mpya kabisa.
Naam.
Tukio gani limewahi kukuumiza tangu uingie kwenye tasnia ya muziki?
Kwa kipindi chote hicho. Matukio ni mengi kiukweli. Lakini naweza kusema tukio ambalo limeniumiza zaidi nafikiri ni kazi zangu, nikiwa naona kazi zangu hazisogei au sijafika pale ambapo nilikuwa na wish kufika kwa muda mrefu. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kinaniumiza, lakini naamini Mwenyezi Mungu atafungua milango inshallah. Yeah, sure.
Benson ulitokea THT na jina la Benson kabla ya kuwa Ben Will.
Naam, naam. Yeah, sure.
THT mpaka hivi sasa ina nafasi gani kwako?
Ina nafasi kubwa kwa sababu ndo naweza kusema ndo chuo ambacho labda kimenishape mimi kwa Benson yule ambaye alikuwa mpaka sasa hivi kwa Ben Will. Katika tuseme masuala mazima ya kufanya biashara ya muziki, kwa sababu mimi nilikuwa THT nimeenda na kipaji changu tu mwimbaji, lakini baadaye nimeijua vizuri biashara ya muziki inapaswa kufanywaje. So naweza kusema imechukua nafasi kubwa sana kwenye career yangu ya muziki.
Imekupika ukawiva na tukakuona ukivuma kweli kweli tangu kipindi hicho mpaka hivi sasa.
Kabisa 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 kabisa.
Una jambo gani ambalo unasema hili ni kitu ambacho nitajivunia pengine mpaka maisha yangu ya usoni kwa uzeeni?
Kiukweli kwanza imenitengenezea misingi mingi sana tukiongelea kwenye hilo swala la biashara ya muziki, alafu pia tukiongelea kwenye masuala ya kuimba live band. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu pia nilifanikiwa kufungua band yangu inaitwa Stars Band. Yeah, pia ndo pia ilisababisha pia nilikuwa kimya zaidi kwenye
Kama umepotea hivi, kumbe ulikuwa umejikita kwenye band.
yeah. So yeah, kabisa ipo.
Lakini bado ipo, sio?
Na unapiga maeneo gani hasa?
Na inafanya vizuri. Nafanya sehemu tofauti tofauti.
Au tu kwenye mahoteli? Maana wengine band zao kwenye mahoteli pekee
Unajua siku hizi sio siku hizi, yani iko hivyo, ukienda kwenye mahoteli yale yenye bendi bendi unaambiwa pia hata maji usinywe kabla hujauliza bei.
ndo kunalipa.
Sisi tunapiga sehemu tofauti tofauti kwenye shughuli tofauti tofauti, kwenye harusi, kwenye event tofauti tofauti, kwenye mahoteli kama ambavyo umesema, sehemu tofauti tofauti, kwenye bar na sehemu tofauti tofauti, hata nyumbani mkitualika tunaweza tukafanya acoustic nini, si unajua? Kwa hiyo lolote linawezekana na sehemu popote ambapo panahitaji burudani.
Sawa
Sasa Ben, wewe tayari una band, ni hatua kubwa bila shaka, sio?
sana.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa nini unatamani kuwa kwenye lebo tena wakati tayari una kitu chako?
Unajua mziki wetu sasa hivi umekuwa biashara kubwa, sio namna ambavyo unawekeza ndivyo ambavyo utakuja kuingiza. So kama uwekezaji wako ukiwa mdogo, basi na ujue na matokeo yako yatakuwa madogo pia. So nafikiri ukiwa kwenye management au ukiwa na boss unaweza kufanya vitu kwa ukubwa zaidi.
Unajionaje ukiwa unaimba kwenye band live pale na Kwenye ngoma zako kama ukiwa studio, kuna unauelezea utofauti upi hapo, lakini pia kimaslahi kati ukiwa na band na ukiwa unaimba kama tu solo kwenye mziki wako wa kawaida?
Ukiwa studio. Bendi show kila siku, Samira.
Kabisa.
Ndo nataka tujue, mbali na hilo tu ambao sisi tunajua kwamba kwenye band utazunguka maeneo mengi, lakini sasa kimaslahi zaidi, yani
Ndio.
Ndio maana show kila siku manake ndo maslahi.
kimafanikio zaidi, kimafanikio zaidi.
Aha.
Inawezekana huko kama mara moja moja, lakini pakaa panampa mafanikio pia.
Ndio.
Kabisa.
Sehemu ambayo na enjoy zaidi ni kwenye live music. Studio nafikiri kwangu mimi ni sehemu nyepesi sana kufanya kwa sababu kuanzia mwanzoni umeona kama kwenye ngoma yangu ya Hauzimi, ile ni ngoma ambayo nilifanya take one, yani kwamba sikurudia, nilifanya mara moja na ndo yeah sure.
We? Really? I say?
Na ni ngoma yangu ya kwanza kurekodi na ngoma ambayo imenitambulisha. So nafikiri kwenye kote na kote naweza kufit na kufanya vizuri zaidi kwa sababu mimi hapa na nyimbo nyingi zaidi na naweza kusema na copy nyingi zaidi pia tofauti na ngoma zangu mwenyewe. So na uwezo wa kufanya show peke yangu masaa 6. Yeah, sure, yeah, live.
Ya live.
Yeah, sure. Yeah, kabisa.
I say.
Oh.
Yeah, sure.
Wenzetu baadhi ya mataifa wanaendelea sana kwenye show za live za namna hiyo, za band na kadhalika. Wewe unaonaje muziki wetu wa band hapa Tanzania kuelekea kimataifa?
Umekuwa lakini kwa Tanzania mimi naona kuna kipindi ulikuwa umebase sana kwenye bendi, lakini kwenye mziki wa aina fulani kama hizi sebene, miziki fulani ya zamani, lakini kwenye huku upande wetu wa kwenye Bongo Flava au miziki yetu, tuseme hip hop au na Bongo Flava tuseme kwa ujumla, ilikuwa haijajikita huko sana, tofauti na sasa hivi naona watu wanaanza kuamka sasa, wanaanza kuamka, wanaanza kufanya serious zaidi tofauti na ambavyo ilikuwa mwanzoni.
Oh, kwenye swala la live band kuna band ambazo zilitamba kweli kweli na zilitengeneza alama yake kwamba ukisikia bendi fulani unapata kidogo msisimko, yaani unatamani, unapata ile hamasa ya kwenda kuona na kadhalika.
Yeah, sure.
Lakini sasa hivi kumekuwa na bendi nyingi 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 ambazo hazisikiki nyinginezo.
Ndio.
Wewe na bendi yako namna ipi umejipanga kuhakikisha kwamba unaweka alama katika hiyo nafasi?
Kwanza mimi bendi yangu nashukuru, kwanza umeona jina Stars Band imetokana na kwamba kila mtu ambaye anapiga pale ni mkali. Umeona mtu ambaye wa keyboard, wa bass, wa drums, wote wote ni wakali. So ndio maana ikaitwa Stars Band. Kwa hiyo naweza kusema tumejipanga vizuri sana, alafu pia tunaweza kupiga mziki wa tofauti, alafu pia tuna namna ya kupiga mziki tofauti na bendi zingine ambavyo zimezoea, alafu pia tunapiga kila aina ya mziki. Tuna formula yetu ambayo tuna namna ambayo tunaanza mziki, tunavyoanza kumchukua msikilizaji mwanzo, taratibu, katikati mpaka mwisho. Yani kuna namna ambayo tunaweza kupangilia playlist yetu mtu akaweza kuenjoy bila kukatisha. Naweza kusema hivyo. Unaona kama ambavyo anapiga pale DJ Tracer.
Trailer.
So namna kama ambavyo wanafanya DJ, sasa sisi tunaweza kuifanya kwenye live.
Aha.
Yeah, sure.
Huyo naye anaweza kutikisa kichwa hicho hata masaa 8.
Mtu mkali sana. Mtu mbaya.
Ndo kipaji chake hicho.
Siku nzima hiyo ni talent bwana.
Noma sana. Kabisa.
Sawa.
Niki Zakaria ametuandikia kwenye channel yetu ya YouTube, anasema bwana yeye hauzimi kwake ni bonge moja la ngoma mpaka kesho.
Hatari kabisa.
Ndio.
Ben, mimi natamani kusikia kutoka kwako. Hauzimi ni ngoma ambayo imekutambulisha, lakini pia unasema kwamba yani hiyo ndio imekufanya utoke kutoka Ben Hauzimi mpaka Ben Will hivi sasa.
Naam. Yeah, sure.
Ni kwamba hii ina maana kwamba huu wimbo una pande mbili kwako, kuna namna unaupenda, kuna namna ukiusikiliza unasema ah.
Hapana, hapana, huyu ni wimbo ambao na uheshimu sana, alafu ni wimbo ambao umenitambulisha vizuri kwa mashabiki zangu au kwenye ulimwengu wa muziki. So nafikiri ni namna ya kutaka kuendelea mbele, namna ya tusiishie kwenye Hauzimi, tupate nyingine zaidi ya Hauzimi.
Ya hauzimi.
Kama Masela.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Nasema hiyo Masela hiyo saizi inabidi niiweke repeat hiyo.
Yeah, masala naamini yenyewe itaishi pia zaidi.
Hiyo inabidi niiweke repeat hiyo, manake nilivyosikia jina na nilivyosikia mashairi yake.
Kabisa. Ndio.
Vitu isikie yote sasa.
Yeah, sure.
Tutaisikia Masela hapa, najua utatuimbia, lakini kwa kuwa umesema Hauzimi ndio wimbo ambao unauheshimu, basi
Ndio.
Tuipate kidogo.
tukumbushe kidogo, sio?
Si ndio? Sawa sawa.
Mbona sasa unatoa biti Gen Z nao una mbwembwe?
Ameianzisha upya.
Kweli mtu chake.
Oh, yeah. Ni vipi naweza kunogesha furahisha na pendo likole? Nieleze kitu gani sijafanya, unafanya unahisi nakosea. Ni wapi nitashika ukaridhika, burudika na pendo liendelee? Maana nimekuwa nongwa kisarika, unaniambia siwezi mengine, mapenzi ya upepo, mana bendera mamoe. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi.
Hauzimi.
Basi slow tempo, namaliza sabuni. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi.
Hauzimi. Hauzimi. Hauzimi.
Mwanzo ulisema na kuchengua, unanimisi hata kidogo, potezi dakika la masaa, na ukasema mimi nitakuteua. Na tena kwenye mechi na kiwasha misamata na shanga nazi, mapenzi ya upepo, mana bendera mama we.
Pep.
Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Basi slow tempo, namaliza sabuni. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi.
Beni bwana, hii nayo ilikuwa true story.
Hatari sana.
Ndio kabisa.
Uliwaza nini kuimba huu wimbo? Hauzimi.
Ndo anakuambia ilikuwa true story.
Ndio.
Tulia tupe story.
Ya, hii ngoma ni naweza kusema ni historia yangu ya ukweli ambayo ni mtu ambaye nilikuwa naye kwenye mahusiano, alafu kipindi ambacho tuseme ananizingua au anataka kuachana na mimi, mimi ndo kipindi moto hauzimi.
Ndio umekolea.
Yeah, so nafikiri ina relate sana na historia yangu ya ukweli.
Maskini.
Yeah,
Kwa alikuacha
sure. Tulikuja baadaye tukaachana.
hapo hapo moto ukiwa ndo hauzimi.
Yeah, kabisa kabisa kabisa. Alikuja akanibwaga.
Iliathiri vipi muziki wako? Maana watu wanasema ukiwa kwenye mahusiano ambayo ni stable pia hata mambo mengine yanaenda vizuri. Usione Samira hapo mashallah.
Nafikiri sidhani kama iliathiri kwa kiasi kikubwa, lakini iliathiri kidogo kwa sababu kuna vitu nafikiri nilikuwa nashindwa kufanya au sikuwa navifanya kwa wakati kama ambavyo labda nilikuwa nakifanya kipindi cha nyuma, labda ambapo nilikuwa kwenye mahusiano ambayo yanaeleweka na mahusiano ambayo yako strong.
Kuna namna ukiusikiliza huu wimbo unamkumbuka.
Inatokea, lakini kuna wakati mwingine sikumbuki, kuna wakati mwingine nakumbuka. Yeah, inatokea.
Sasa ukimkumbuka unafanyaje? Unampigia simu au?
Hapana.
Au yaliyopita yamepita.
Hapana, yameshaisha. Yeah, sure.
Sawa, Ben Will
Treza unataka kufanya nini? Na wewe kuna story yako. Inaonekana wimbo Treza ndo alikuwa anajifunza kutongoza tongoza.
kaguswa. Treza ameguswa jamani.
Ndio.
Mimi bana, hii ngoma wakati inatoka,
Naam.
Ongea vizuri hapo kwenye mic.
hii ngoma wakati imetoka 2000 na nini 18, nilikuwa form 4.
18 ndio.
Sasa wakati nipo magetoni kwa washikaji, kwa sababu nilikuwa nakaa boarding. Kwa kuna washikaji wa shule karibu walikuwa wanatoka day, ndo walikuwa washikaji zetu sana, ambao kuna wakati mnaagizia baadhi ya mahitaji kutoka mtaani wanaleteni boarding. Sasa siku moja bana, nimetoroka zangu shule, nimeenda zangu kwa washikaji.
Kwa washikaji, kwa mpenzi Treza.
Kwa washikaji nimefika, nikasikia hii ngoma imepigwa pale.
Masela.
Sasa mshikaji akaa kaiweka, inarudia inarudia inarudia, bana nani huyu? Akanambia Benson. Nilivyorudi shule nikarudi sasa kuja kuitafuta hii nyimbo. Ilikuwa ni noma, yani huwezi kwenda kwa washikaji bila kusikia hii ngoma.
Kwa hiyo na wewe uko unatambia wenzio shule pa.
Noma sana, noma sana.
Afu nilivyokuja kugundua mshikaji alikuwa anairudia sana hii ngoma. Alikuwa na mtu wake ambaye ashakuwa kamzingua. Huku anasoma, huku hii ngoma.
Treza huyo utakuwa wewe. Wewe hiyo story umeigeuza.
So
Katubadilishia story.
mimi ni mshikaji. Yeah,
Huyo mshikaji itakuwa anaitwa Treza.
Sawa bwana.
Unaona story za watu hizo zinagusa.
Mpaka Benson amepata mpaka ushuhuda hapa.
Sana.
Kabisa.
Aisha Manyilo anasema yeye huu wimbo anaupenda sana. Dolphin anasema mzee noma sana.
Pambana. Salimu Ki anatuambia kasri la kikeke tunalo na tunatamba nalo. Tambeni nalo bwana kabisa.
Kwa kweli.
Tambeni nalo kama mnavyotamba na mnyama Simba.
Sana. Ben Will, sasa umeshabadilika kuwa mtu mwingine na umetuambia unataka kuwa na vitu vingine kabisa vya tofauti ambavyo ni vikubwa.
Naam.
Ni nini ambacho tujipange nacho kukiona kutoka kwako kama Ben Will sasa hivi ukiachana na ngoma mpya ambayo umeitoa hivi karibuni?
Yeah, sure. Tutarajie video kubwa, video kali ya Masela. Na pia tutarajie tu, nafikiri sasa hivi ni wakati wangu mimi mzuri wa kuanza kufanya collab. Kwa sababu pia ngoma nyingi hapo nimetoa peke yangu peke yangu, so ni wakati pia Ben Will kumsikia na msanii mwingine.
Na msanii gani hasa ambaye unampa kipaumbele unasema mimi huyu ndo nitaanza naye,
Tamani.
Kiukweli wasanii wengi ambao wanafanya vizuri, mimi nafikiri naweza kufanya na msanii yote ambaye naweza tukawa tuna chemistry nzuri.
lakini ambaye unatamani zaidi?
Kwenye your wish list.
Kuna Harmonize, kuna Alikiba, kuna Jay Melody, kuna Mario, kuna Bien. Ni wasanii ambao na wish sana kufanya
Unatamani.
Basi tuseme inshallah.
nao kazi yao. Inshallah.
Ulendo Cosmetic anasema huyo Ben ni mkali sana na anajua Nit Star, anasema yeye anaitwa Nit Star, anakukubali sana.
Shukran sana. Shukran sana.
Nyehu anasema bwana wewe Treyzah huyo ni wewe, hakuna mshikaji.
Tunaweza katupige tukio.
Kwa usitunani nani bwana. Sasa turudi kwenye Masela pale, umeshatuambia historia yake, lakini tungependa kusikia kapela yake. Tubadilishie biti bwana, hata kama ndio ilikuwa inakuumiza kipindi kile, pole.
Ndio.
Na video natarajia lini?
Nafikiri wiki hii ndo tunashuti, kwa hiyo inaweza kachukua wiki 2 mpaka 3.
Oh.
Video vixen ushapata?
Hapana bado.
Unataka kuwa au?
Nataka nikupeleke.
Imani. Imani sikuwa ushatamani side hustle.
Side Hustle bwana, kuna msanii wetu hapo ametoa ngoma inaitwa Side Hustle. Sasa na mimi inabidi niende nitafute Side Hustle hata ya kuwa video vixen bwana.
Si ndio?
Kabisa.
Kabisa.
Sinaweza nikapata hiyo chance bwana Ben.
Uhakika, uhakika.
Naona sasa.
Sije nikawa video vixen baada ya miaka 10 Ben anasema nilitamani nimtoe kabisa yule msichana, maana baada ya kufanya naye ile ngoma
Kaharibu mambo.
No.
mambo yangu yamekwama.
Amekuwa na gundu.
Sawa, tuisikilize Masela sasa.
No. Masela, etitwe masela, mama, masela, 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 masela. Oh, masela, masela, etitwe masela. Masela, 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 masela.
Noma kabisa.
Bwana Ben, mimi naomba niwe msela wako kama tena.
Si ndio? Nakubali.
Yeye anakubali tu.
Alafu baadaye hana iana.
Hana hiana.
Alafu baadaye ataniimbia wimbo mwingine, utatoka Masela utaingia kwenye machizi.
Au sio?
Yule mshikaji wako ambaye alikuwa msela wako kipindi hicho ameshasikia hii ngoma?
Na imani amesikia, na imani.
Anajua kwamba ana reference ni yeye?
Ananiambia kwamba ni hapana, hapana, hajui.
Sasa kwa nini hujamwambia?
Hapana, nafikiri akisikiliza ataona tu kwamba inamuhusu. Atajisikia mwenye hatia.
Okay.
Eti mwenye hatia.
Tuko kwenye ulimwengu wa kidigitali hivi sasa Ben. Unaonaje soko la muziki wako kwenye majukwaa ya kidigitali?
Kiukweli naweza kusema imerahisishia watu wengi, na pia naweza kusema pia imeturahisishia sisi ambao tunashindwa kuweka hela nyingi kwenye promo, basi tunaweka nguvu nyingi kwenye kufanya challenge TikTok. So nafikiri imeturahisisha kwa namna moja au nyingine kuwafikia mashabiki zetu kwa urahisi zaidi.
Lakini unajua pia hata challenge nazo ni ghali siku hizi. Influencers wanataka kulipwa, hata kama unafanya mwenyewe labda unahitaji location nzuri, usafiri na vitu kama hivyo, sio?
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah, kabisa. Challenge zimekuwa gharama, lakini nafikiri pia kuna zingine ambazo hazihitaji gharama ambazo nahisi zinapendwa sana zaidi. Mi nimewahi kuchunguza katika page yangu challenge ambayo naweza kusema naweka nguvu sana.
Na ile challenge ambayo nimeifanya tu kawaida, yani kwenye mazingira ya kawaida, sikujiandaa sana, na inakuwa ina like nyingi tofauti na ile ambayo unakuwa nimeipangilia au nimeiandaa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu yeyote anaweza kupata followers wengi kutokana tu na content yako umeiandaaje, au mashabiki zako wanahitaji nini kutoka kwako. So kwa hiyo mi naamini kwa vyovyote inaweza kukuletea matokeo kwa kutumia gharama au kwa kutokutumia gharama ya.
Kwa kutokutumia gharama. Na Bongo Flava sasa inaenda wapi? Kwa sababu sasa tumeshashuhudia version nyingi sana za Bongo Flava. Tumeona Bongo Piano imekuja, sijui Reggae Flava, yani Bongo Flava inakuwa twisted sana. Future yake unaionaje?
Kiukweli nafikiri wasanii wengi inabidi tuilinde Bongo Flava yetu isije ikapotea au ikachuja au tukapoteza ile misingi ya Bongo Flava. So ni zaidi tunaweza kufanya mziki wa nje pia, lakini tubezi sana au tubezi sana kwenye mziki wetu wa nyumbani ili kuweza kuufikisha mbali zaidi. Yeah.
Sawa. Nafikiri dakika tulizosalia hizi tusikilize Masela na kuondoka nayo.
Masela lazima tuondoke nayo. Masela bwana, mimi imeni surprise na saizi nitaiweka repeat pale
Kabisa kabisa.
Naam.
geto kwangu.
Bila shaka tayari iko mitandaoni huko.
Ndio. Yeah, kabisa iko kwenye digital platform zote.
Oh.
Ndio.
Sawa sawa. Basi tunakushukuru wewe ambaye umetusikiliza, umetutazama toka 12 mpaka hivi sasa 3 kasoro dakika kama 7 hivi. Bado dakika 3 sisi hapa tuseme bye bye, lakini hatutazimaliza. Tutahakikisha kwamba unaisikiliza Masela yenyewe yenyewe ile yenye mavyombo, mavinanda na kila kitu. Lakini tunamshukuru msimamizi wetu wa matangazo na mwandaji wa show bora kabisa ya jioni Matias Mloli akisaidiwa na Macrina Siovelwa.
Nami nimshukuru sana Matias. Kiukweli amepambana sana hii jambo letu tufanikiwe.
Mlikutana wapi na Matias? Au amekupigia tu?
Matias nishaikutana naye nafikiri ni muda kidogo. Kwa hiyo sasa hivi nafikiri tumekutana tena, tumekuwa kama watu wapya, lakini nafikiri tushaikutana kabla.
Oh.
Lakini jambo letu tulikuwa tumeliandaa kwa muda mrefu sana aliwi, lakini leo hatimaye niko hapa.
Sawa.
Nikajua mmekutana kwenye vyombo.
Vyombo.
Sawa sawa, wapiga picha wetu Jesse Jesus huyu hapa ameshafika. Lakini pia watu wetu wa TX leo Alchama ameniambia yeye ndo alikuwa ana switch pale chini, Mwansasu, Emmanuel Mwansasu, bila kumsahau Brian, lakini pia Anoth Paul yuko pale, Maria Okotia, Medad na wengine wote jamani, asanteni sana.
Oh.
Kesho nayo siku, mimi ni Imani, nilikuwa na Samira na aliyekuburudisha jioni hii ni DJ Tracer, na tunakuacha na Masela jamani, mwache kuwa wasee.
Crown Media, Crown Media. Hapa ni nyumbani.